Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa mbaya tuliyopata muda huu zinasema kuwa ajali iliyotokea mkoani Mwanza na kuhusisha watu 14 ambao wamefariki dunia, wakiwemo na waandishi wa habari ambao waliokuwa katika msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Robert Gabriel. Waandishi wa habari waliofariki katika ajali hiyo ambayo ilihusisha moja ya gari walikuwemo waandishi wa habari katika msafara mkuu wa mkoa huyo iliyogongana uso kwa uso na haice, gari la abiria aina ya haice ambayo waandishi wa habari ambao waliweza kupoteza maisha hao ni Husna Mlazni ambaye ni mwandishi wa habari kutoka ITV, Antony Chuwa pia ni mwandishi wa habari kutoka ITV, Vanny Charles ni Icon TV, Abel Ngapemba ni afisa wa habari wa mkoa wa Mwanza, Johari Shani ni mwandishi wa habari wa Uhuru Digital. Hiyo ndio idadi ya waandishi wa habari watano ambao waliweza kupoteza maisha katika ajali hiyo iliyotokea leo asubuhi ambayo imehusisha watu 14 ambao waliweza kupoteza maisha. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano ameweza toa salamu za pole kwa wafiwa wote ambao waliweza kutokea muda huu. Hapa nanukuu kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kutoa pole kwa wafiwa. Nimeshtushwa na vifo vya watu 14 wakiwemo wanahabari vilivyotokea leo asubuhi baada ya gari lililokuwa katika msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza kugongana na daladala. Poleni wafiwa, wanahabari na jamii wote. Mungu aziweke mahali pema roho za marehemu na majeruhi wapone kwa haraka. Hiyo ndio kauli, mwisho wa kunukuu. Hiyo ndio kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuwapa pole watu walioweza kupoteza maisha katika ajali hiyo iliyotokea leo asubuhi. Lakini Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye pia naye ameweza kutoa salamu za pole kwa wafiwa ambao waliweza ndugu zao kuweza kupoteza maisha katika ajali hiyo, na nukuu, nimepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya gari iliyosababisha vifo vya maafisa wa habari, waandishi wa habari wa Mwanza na wananchi. Natoa pole kwa familia za marehemu waandishi wa habari wote, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu aziweke mahali pema roho za marehemu wote. Amen. Mwisho wa kunukuu chapisho hilo la Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ndugu Nape Moses Nnauye. Kwa hiyo tutakufikishia habari ambayo itakayeweza kutufikia muda, itakayotufikia muda wowote kuanzia sasa. Kwa tunakushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali.